Vipi mfaji wetu wa Fety Media, natumai mzima vya kabisa. Nikumbushe tu kwa wale bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media kusubscribe na turn on notification ili kupata video zetu nyingi nyingi kutoka hapa hapa Fety Media. Nikumbushe tu sawa kushare kwa ndugu jamaa na rafiki ili wapate kujua kipi kinachoko kina happen huku Fety Media. Mbele yetu leo tuko na dada. Kwa wengi wenu nahisi sio sura ngeni sana, lakini kwa wengine ambaye ni mara ya kwanza nikukaribishe tu, karibu upate kusikia mambo ambayo yamemkuta dada yetu. Ni mambo makubwa makubwa ya kusikitisha na kuhuzunisha. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Kwa ambao wanakutazama leo wangependa kujua unafahamika jina gani?
Mi naitwa Lecho. Naitwa Lecho Elias.
Okay, Lecho Elias. Kwa upande wa jana tupiga stori nyingi nyingi sana ambazo ulikuwa umesimulia yale ambayo yamekuta. Sasa tungependa na leo uendelee pale ulipoishia jana ili wanaotufuatilia hapa wapate kujua mengi kuhusiana na ile simulizi yako ambayo umesimulia jana.
Asanteni sana. Kama hiyo jana ambapo nilisimulia kuhusu mkasa wa baba yangu alivyofariki na mpaka kwa sasa maisha yetu tunayoishi na mama yetu mzazi. Kiukweli mpaka dakika hii mama yetu mzazi anaishi kwenye mazingira magumu. Alafu isitoshe baba yetu kipindi anamuoa mama, yani alikuwa amezaa na mwanamke mwingine ambaye huyo mwanamke alikuwa na watoto watatu, wa kike mmoja, wa kiume wapo wawili. Lakini huyo wa kiume ambaye ni mkubwa ndo analeta gumzo kubwa sana katika familia yetu.
Pengine hilo gumzo linahusiana haswa na nini na hilo gumzo lilianza lini?
Baada ya kufariki baba, kwa kweli tuseme kwamba kwenye familia yetu kwa watoto kwa ujumla tulikumbwa na mawazo mengi sana kuhusu mzee. Sasa akampigia simu yeye huyo kaka, akamwambia kuna mtaalamu amepatikana ambaye ana uwezo wa kumrudisha baba.
Hapo wakati mshazika.
Tushazika. Tuna kama mwaka mzima tumeshamzika mzee. Huyo kaka kama amekuja na mganga mmoja ni ustazi. Kama amemleta mpaka huko nyumbani. Alivyomleta, kuna kakangu naye mfuata mimi, tukawa tumeingia ndani. Alikuwa amempa kumbe filibaka zote za mzee. Kazi ambayo alikuwa anafanya Kenya huko. Basi akasema kwamba huyu mzee yupo. Na yupo sehemu moja inaitwa Simiyu Magu. Kuna mto fulani. Kwa naweza nikawatengenezea dawa mkaenda kumuona baba yenu na tarudi.
Na hapo anayeambiwa ni huyo mtoto wa nje au inakuwa vipi?
Ambaye alikuwa anaongea vile ni huyo mtoto wa baba, yani wa mama mwingine ambaye alikuwa na kumbe alikuwa na tamaa na zile mali. Basi tukawa tumekaa kikao, tukaitana. Kuna yule mdogo wangu Suzi ambaye yupo Mwanza, tukawa tumempigia simu naye akawa amerejea, akaja kule nyumbani. Tukamwelezea, akasema ni jambo zuri kwa sababu baba yetu bado tunampenda. Akawa amekuja huyo Suzi, tukakaa kikao. Huyo mganga alianza kama vile uganga wake usiku. Anipigia mdogo wangu, alivyoanza uganga usiku akaanza kutoa vitu pale nyumbani. Mwambie aje. Unaona, akaanza kutoa vitu, kumbe vile vitu hatukujua, sio alikuwa amevichimbia yeye mwenyewe, tulikuwa tumelala hatujui. Baadaye tulivyoamka asubuhi akasema hivi hapa vitu vilivyokuwa vimetegeshwa kwa mzee kusudi wamuue. Kiukweli tulisikitika sana.
Na hivyo vitu ni vitu gani ambavyo mlikuwa mmeonyesha kwamba ndio vitegesha kwa ajili ya kumua mzee?
Yaani kama vile mipembe pembe, yani imefungwa midawa, halafu na dawa tu zimefungwa vitambaa vyeusi vikawa vimewekwa pale. Tukaanza kusikitika. Ye mwenyewe akaanza kusikitika, aliyemleta mganga kaka yetu anajifanya kama vile anasikitika. Sasa tukamuuliza kwamba inakuwaje kumpata mzee? Akasema wewe utaondoka, yani mimi na mama yangu twende kule kumuona baba. Kumbe alikuwa na njama ya kwamba tukienda kule aenda akaniue mimi na mama, yani kusudi zile mali halisi ambavyo tulimuisi. Basi kwa baadaye Akawa amesema kwamba nataka hela shilingi ngapi? Akasema nataka 800,000. Alitaja kwanza 1,000,000 huyo mganga, kumbe alikuwa amepanga na huyo kaka.
Huyo mganga.
Tukasema sasa kwa hali hii 1,000,000 sisi hatuna, ila mzee aliacha mashamba ambayo ni ya kwetu sisi ya familia. Itakuwaje? Kabidi tukae kwanza kikao usiku huo huo, kwa sababu sisi tuna shauku na mzee arudi. Mama tukawa tumemkalisha kwa sababu naye mama alikuwa anampenda mume wake. Akasema haijalishi, mimi nataka tu mume wangu arudi, watoto wangu bado ni wadogo, tukae kwenye hali nzuri. Tuliamka asubuhi tukaenda shambani huko, tukamuita mnunuzi, akawa ametugaia hela keshi 800,000. Tukamwambia mganga sisi tuna 800,000. Yule mganga kakataa. Akasema mkikataa kinaweza kikatokea kitu kibaya sana kwenye hiyo familia. Tukawa tumeogopa. Akawa ananitaja kama wewe Lecho unavyoleta mgomo itakuwa yani matatizo yatakuja kwako. Basi tukawa tumemwambia mama, tukauza lile shamba 800,000, tukamuomba, tukambembeleza, tukamwambia tutakutangulizia ile, tukawa tunataka tumuone baba. Akasema haina shida. Huyo baba akawa amesafiri, akasema yeye anatangulia, tutamkuta huko.
Huyo mganga sasa.
Huyo mganga wa kienyeji. Tumekaa pale tunapanga sasa, tumeshampa hizo hela huyo mganga. Kakaangu sikufichi, tumekaa kwenye mti, kuna nyoka alitokea juu ya mti. Tumekaa mimi
Na mazingira yalikuwa ni mazingira ya porini au ni mazingira tu ya pale pale nyumbani?
pale pale nyumbani maeneo ya kaburi ya baba. Akatokea nyoka akashuka chini pale. Akatembea, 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 yule nyoka akamaliza akapotea.
Yaani akapotea katika mazingira ambayo nyinyi hamkuelewa au mliona kabisa yule anaenda anapotea.
Akapotea. Tukaanza kustuka, mbona huyu nyoka kama vile anatisha. Basi tukampigia, sisi tunaogopa, tukampigia yule mganga tukamwambia, akasema mkichelewa kutatokea na mambo mengine. Ikabidi zile hela tumtumie. Basi tukamwambia tukimwona mzee zile hela nyingine tutakumalizia. Akasema sasa, tukazituma zile hela mpaka na akutolea.
Kama ilikuwa ni shilingi ngapi katika 800,000 na ya kutolea?
Tulimtumia 810,000 yule mganga. Tulivyomaliza kumtumia akawa amepiga simu, nikamuuliza, mimi ndo nilipiga simu. Nikamwambia umeipata hiyo hela? Akasema nimeipata hiyo hela, lakini sasa Jumatano inatakiwa mkamuone mzee, itakuwa ni usiku, ila mtafute jogoo ambayo ni mkubwa sana wa kutoa kama vile kafara. Basi yule kakangu ninayemfuata mimi ambaye ni wa mama mwingine, ila hakuwa na hayo mambo kama ya kaka yake, akagoma, akasema mimi siendi. Kikweli kama mnaenda nyie, mimi hili swala kama vile siliamini.
Kaka yupi hapo alianzisha masuala ya waganga au kuna mwingine?
Mwingine ninayemfuata mimi. Basi akawa amekataa. Mama naye akasema sasa tutaendaje sisi wawili? Hata yule mganga anang'ang'ana, hata nyie wawili tu mje muone mzee anawasubiria, anawalilia nyie watoto warudi kwenye familia yake. Kikweli kaka, mimi nilivyosikia vile nikawa nimepata shauku ya kwamba nikamuone baba yangu. Basi hatukuweza kwenda kwa sababu kakaangu yule mdogo akaleta mgomo. Akasema sister, kama hapa tumetapeliwa. Kwa sababu kweli mtu akaonekane haiwezekani. Basi baadaye yule mganga tukawa tumepigia simu akawa amezima simu. Piga simu akawa amezima simu. Mimi nikajitolea mwanga nikasema mamangu naomba tuondoke tukamuone baba. Kama atatuua huyo mganga liwalo na liwe basi.
Na pengine alielekeza sehemu ya kwenda kumwona.
Alituelekeza kwenye huo mto ni wa Magu, ni mto wa Simiyu. Twende pale tukamuone. Ni ila itakuwa ni usiku wa manane. Mama akawa ameogopa akasema mwanangu mimi siwezi nikaenda nikaacha roho yangu, hapana. Na kakangu alinikatalia sana yule mdogo. Basi yule mganga tukawa tunampigia simu hapatikani. Tukawa tunampigia simu hapatikani, simu akawa amezima. Tukawa tumekaa kikao tukasema kwamba yeye atakuwa ametutapeli. Ametutapeli. Sasa tukawa tumesharuka, kwa nini aje atufanyie hivi? Na wakati wote ni baba mmoja. Na kuna maana ya kuwa na machungu na baba. Tukaanza kukumbuka vitu ambavyo baba alikuwa anamletea dawa kipindi kile anaumwa.
Basi kwa tukachukua vile vitu, tukasema kwamba huyu atakuwa alikuwa anataka hata kutufanyia kitu kibaya kusudi alisi mali. Basi baada ya hapo tumekaa, mimi nikawa nimeondoka nimeenda Mwanza mjini. Kuna dada mmoja kama bahati nzuri ni rafiki yangu, akawa amekuja pale nyumbani ambapo nimepanga chumba. Akaniita, Lecho mambo, nikamwambia poa, za siku nzuri. Nasikia pale nyumbani kwenu Musa aliwaletea mganga. Nikasema ndio, alituletea mganga wa kienyeji. Kaangu alisema wewe, mimi mganga ninamfahamu, ni tapeli. Alitapeli watu wengi. Kakaangu kusema na ukweli, mimi nilicharuka. Nilienda paka kwa kakaangu pale nilikuwa napajua, nikamkuta mke wake. Nikaita wadogo zangu wote walikuwa wanaendesha bodaboda, twendeni twendeni, tukaliamsha tukaenda paka pale. Tukamwambia wifi, mume wako yuko wapi? Akasema mwanamume wangu ametoka. Kwani wifi kuna nini? Tukamwambia wewe kila kitu unakijua, kwa sababu mume wako aweza akapanga hiki kitu wewe usijue. Mimi sijui. Nikamwambia wifi, leo mimi ninakuka. Wifi alikuwa ni mfupi. Nikamkwida, nikamwambia naomba uniambie ukweli, unajua kama mimi nina machungu na babangu. Alafu leo hii zile pesa mnatutapeli, mnanunua sofa ndani. Sisi tunaanza kunyanyasika, inakuwa sio vizuri. Kumbuka nawe ni binadamu, leo na kesho unaweza ukafanya hivyo. Yule wifi akaanza kutupa siri zote. Kaka yenu alipanga hivi na hivi, akamleta huyo mganga mpaka huko nyumbani, filibaka za pale nyumbani zote akaa na nini. Mimi nikampigia yule kakaangu nikamwambia, akasema umeona sister, nilikwambia huyu kaka ameshakuwa tapeli.
Hapo ni kaka yupi namzungumzia, mliozaliwa tumbo moja yani?
Hapana, wa mama mwingine huyu ambaye wamezaliwa na yeye tumbo moja, lakini yeye hakujihusisha na yale maswala. Unaona? Basi baada ya hapo tukawa tumekusanyika, tukaondoka, tukaenda nyumbani kijijini. Tukaenda kumuelezea mama. Mama alilia sana kwa machungu. Kwa nini mimi ananifanyia hivyo wakati akijua hizi mali mimi nimezitafuta na mume wangu. Kiukweli kaka tulisikitika sana. Basi baadaye tukawa tumekaa kikao, akaanza tena tamaa, anataka tuuze mashamba. Tukaenda tugawane yale mashamba sasa, ni unyumba unyumba. Tukasema kama ni hivyo itakuwa ni vizuri kwa sababu itakuwa imeleta kelele. Yule kakaangu naye mfuata kama ameleta mgomo, akasema haiwezekani. Mzee alikataa kwamba hiki kitu ni cha watoto wote, kwa nini tugawane? Yule kakaangu akawa amebeba panga, yule mdogo ninayemfuata mimi akambebea panga, akamwambia tutauana, la sivyo tutauana, kwa sababu unataka kutuletea ujinga, tena hauna chako hapa. Unaona, hauna chako. Kama ni hivyo, yani kila mtu ataacha shingo lake humu kwenye shamba. Tukawa tumemshambulia wote, akawa amekimbia akaondoka. Tumekaa nyumbani, kakaangu ndio ikaanza timbwili hizo, mara mama anatishwa usiku, mara wale watoto wadogo wakaanza kutishwa kama vile wanaanza kumuona baba.
Na pengine vitisho vilikuwa vya aina gani kwa mama?
Yaani kama baba akaanza kama vile kutokea.
Na akitokea yani anakuwa katika hali gani, labda kusema kuwatishia, aidha kuwaua au kufanya nini?
Yaani akaa anatokea kama vile yani kumuona tu anamaliza anapotea. Mara watoto wale wadogo wadogo, si wale ni malaika. Yaani kama vile wakaanza kumuona mzee. Unaona, kama huyu mdogo wangu huyu angekuwepo na angeelezea, kwa sababu na yeye alikuwa anaona zile vitu, anaanza kupiga kelele, anamuona baba. Sasa kwa kweli tulipata taharuki kubwa sana. Baada ya hapo tukawa tunaenda shambani na mama, mimi nikiwa natembea nikiwa tunaenda shambani, nikaa sauti ya baba ninaisikia. Yaani nasikia kabisa ananiita mimi jina langu. Lecho, Lecho, naangaza, naangaza. Namwambia mama, mimi nasikia sauti ya baba inaniita. Hivi ni nini hiki? Mama anasema
Na pengine hiyo sauti ilivyokuwa nakuita, ilikuwa na shida kuita au kulikuwa na ujumbe inakuachia?
ananiita tu kwamba ananiita mwanangu, mwanangu fulani, ananiita mwanangu Lecho. Basi hiyo kumuona naangaza simuoni, basi mimi nakaa nalia tu. Kiukweli kakangu nilikonda sana. Mama alikonda sana, kama vile kwenye kile kijiji wakawa wanasema kama yule mzee alikufa ameathirika, lakini hawakujua kwamba alikuwa mama na msongamano gani wa mawazo. Unaona, basi tukawa kulima sasa ikawa ni kwa shida. Tukawa tunarudi tu nyumbani, tunakaa usiku, tunaanza matimbwili, mara tunapondwa na vitu usiku tumelala. Yaani vitu vikaa havieleweki. Tukawa tunalala pamoja sasa, mama akawa analala na Biblia. Sasa kipindi hicho mimi nikawa nimepata mtoto wa kike.
Siku moja nakumbuka nimelala usiku, mtoto wangu nikamkuta na liudongo hapa kifuani analia sana. Nikastuka, nikaamka, nikakimbia kumwamsha mama. Huyu mdogo huyu angekuwepo huyu hapa Eleni. Siku moja naye anasema kwamba nilichukua kopo la nikamwage mkojo. Kuna mtu akawa ananipokea pale dirishani. Yaani akawa amefunga dirisha haraka haraka. Kiukweli tulipatwa na matatizo mengi sana kakaangu, sikufichi. Unaona, mpaka mama akawa anapata msongamano wa mawazo, mpaka mama akawa ameugua kama vile pressure. Unaona? Yaani mpaka dakika hii ukimwona mama yangu amekonda sana sana sana. Yaani amekonda sana. Yeye alikuwa anatamani angekuwa huku nadhani mngeongea naye. Unaona? Kwa mpaka sasa hivi dakika hii kaka yetu yupo huko, alishahamia huko karibu na nyumbani. Yaani mama anampa misukosuko mingi sana.
Kwa maana huyo kaka yenu amesha, yani yuko maeneo ya pale pale nyumbani kwenu.
Yaani yeye anakaa ng'ambo nyingine, lakini shamba analima mashamba kule kule nyumbani. Kwa mfano mama akilima mazao, yani anaenda kama vile kuiba, anakata mahindi, yani kama vile kumkomoa mama yangu. Unaona? Kwa ndo hivyo kakaangu.
Na pengine umezungumzia swala la kupata mtoto. Tungependa kujua mtoto ulikuwa umepata katika umri gani na ilikuwaje kuweje mpaka ukakutana na mwanaume mpaka mkapata huyo mtoto.
Mimi nilimpata mtoto kwa ajili ya misukosuko ya pale nyumbani. Kiangalia mamangu alikuwa na shida. Ikabidi tu niolewe kwa mwanaume ambaye hakuwa bahati yangu, kusudi mamangu tu apate mali tuishi vizuri, maana chakula pale nyumbani ilikuwa ni shida. Baada ya kuolewa na yule mwanamume naye ikawa ni shida tu, ikabidi mimi niombe talaka.
Na pengine tungependa utupitishe pitishe kwenye hizo shida ambazo ulikuwa unapitia katika ndoa yako sasa.
Ile matumizi mwanaume kunihudumia hamna, hata kuninunulia nguo ikawa ni shida. Yaani ikawa ni changamoto sana. Unaona. Kwa hiyo nikawa nimeomba talaka, na mama akasema huyo sio mwanaume, sio halali yako. Kama ni hivyo basi ameza naye, nikaachana naye. Ni
Au kujaribu labda kuchukua hatua ya kutoka kuwafuata wazazi wake na kueleza kile ambacho kinaaniliwa au wale wasimamizi wenu washenga kwenye nini?
serikali za mtaa kwa vitu ambavyo alikuwa ananifanyia, mpaka jamii ya watu ikawa imenihurumia sana, mpaka nikaenda mpaka kituo cha polisi, tukaenda mpaka mahakamani. Ndio akawa amenipa talaka yangu tukaachana.
Kwa hiyo ni hayo ambayo amekusibu dada yetu.
Yamenisibu ndio hayo mpaka sasa hivi ndio mama yangu yupo kwenye wakati mgumu mpaka dakika hii. Yupo kwenye msukosuko sana mpaka sasa hivi. Na mpaka dakika hii huyo kaka yetu ana tamaa kubwa sana. Yaani anamsumbua mama mpaka dakika hii.
Na pengine kwa sasa unajishughulisha na nini hapa Dar es Salaam?
Mimi najishughulisha, labda nikipata mtu nasuka. Nasuka. Kuna kipindi cha nyuma nilikuwa nauzauza mitumba, nguo za watoto, lakini ile kufukuzwa fukuzwa barabarani nikawa nimeacha.
Kwa sasa hivi wewe ni unadili tu mtu akija na anataka kusukwa na msuka.
Namsuka, nasuka eboebo na krochi, ndio hivyo.
Na pengine kwa sasa uko kwenye mahusiano?
Yes.
Okay. Na kwa upande wa ususi unasukia nyumbani au pengine una ofisi au ndo mpaka mtu unamfuata nyumbani kwake?
Naweza nikasukia nyumbani au kuna mtu akinihitaji naenda namsuka.
Okay, pengine kuna watu wanakutazama hapa wanahitaji kusukasukwa nywele zao. Aidha una akaunti ya huko Instagram ambayo inadili na hiyo biashara yako ya kusuka, au una namba ya simu pengine mtu anataka akutafute kwa ajili ya kazi, wanakupata vipi?
Kuna mdada nilimsuka tu, ni ipo kwenye, nilimpiga picha kwenye WhatsApp.
Na namba?
Namba za kwangu zipo WhatsApp, si nilimpa kaka.
Lakini ungezitaja ili iwe rahisi hata kwa wale ambao kuna niliu iwe rahisi kupata, au itakuwa ni ngumu kuitaja mtu kutumika namba.
Ni namba yangu ni 06 26 57 26 alafu 14.
Okay, basi ndugu zangu, kama mlivyomsikia dada yetu alikuwa ametumalizia.
Labda naye mdogo wangu ule pale, labda naweza kaongea naye kuhusu masuala ya mama yetu mzazi Naye ameguswa na masuala kama yale, ukizingatia na alikuwa bado mtoto mdogo. Kupitia misukosuko kama ile ndo hivyo, na mpaka dakika hii kaka yetu anavyotufanyia sio vizuri.
Na shida tutazungumza naye.
Asante.
Okay, kwa hiyo ambayo alikuwa anafuatia sisi kutoka hapo mwanzo mpaka sasa hivi ni tamati. Dada yetu ameacha namba hapo special kwa ajili ya masuala ya kazi. Amekwambia yeye ajihusisha masuala ya ususi. Kwa hiyo asitokee mambo mengine tena, na kama amekwambia yuko kwenye mahusiano, kwa hiyo msije mkaanza kumsumbua mkaharibu mahusiano yake. Na nikumbushe tu kusubscribe, kushare hata kwa ndugu na jamaa na marafiki wapate kujua kile ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.